Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Zari the Boss Lady bwana akaweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na bata ambazo jana bwana alienda kula nje ya mji. Kula bata kula, alienda kutalii by the way, na aliweza kuposti video ya alienda Castle tu akina Pinto wale ndo jamaa wale wako busy sana.
Ya, alienda kutalii na familia yake. Wale wakubwa wale watakuwa mambo ya shule labda sasa hivi. So jua watakuwa wako shule.
Okay, shule.
Afu wale wadogo hao hawezi akawaacha hata kama ni shule nahisi huwa anawapeleka au anawarudisha wana hivyo, yani hawajaanza kuishi kule kule moja kwa moja.
Okay. Okay.
Ni wale wa kwenda na kurudi. Kwa maana yake weekend wanakuwepo nyumbani. Alafu wale hata homework wale watoto wenyewe sio nyingi sana.
Kwa alikuwa nao wote wawili
Alikuwa nao wote Nillan na Tiffah na baadhi ya marafiki.
na baadhi ya marafiki zake. Kwa sababu unajua Zari ni moja kati ya mtu ambaye namuona yuko peace sana na marafiki zake. Yaani kwamba hawezi kufanya kitu bila kushirikisha marafiki zake.
Ya mara nyingi sana.
Ukimwona ameenda kula bata lazima utamkuta kuna kampani yake. Ukimwona yuko sehemu fulani utamkuta kuna kampani. Hii hapa hivi inadhihirisha kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa pesa. Kwa sababu wale utawalisha nini ndugu yangu?
Ya, alafu wote wanakuwa wanakutegemea.
Unakuta mtu unajificha huko peke yako.
Sometimes hata kama mtu
Unajificha huko peke yako kwa sababu pesa huna.
Ya, sometimes hata kama ye mwenyewe ana pesa, yule ambaye umeenda naye anaweza kaamua kusema ngoja nimuone boss lady, sana jifanyaga boss lady, mimi sinunui kitu chochote. Alafu ili aje apate sehemu, yeye apate sehemu ya kuongelea kama ajifanyaga na hela, tuenda kula tupeka mbuga wa wanyama, tulikunywa tu juice na pipi.
Akukomoe.
Yaani kila mtu alichukua pipi moja moja. Yaani yule mtu aisee baili sana. Kwa hiyo unajikuta yeye wewe ndo anaambia jamani, kwa nini tusiende weekend mbuga za wanyama tukatembea?
Ana hela.
Anasema okay, sasa mimi hatuna hela. Msiwaze kuhusu hela. Yaani ninachotaka nyinyi ni utayari wenu. Je, mtakubali? Mimi niko tayari. Kwa hiyo yeye anagharamika kila kitu. Kwa hiyo anapenda company sana na ndio vizuri. Ulichonacho kula na wenzako. Ndio maana anakula bata na vijana wenzake, anabadilisha mawazo, anaongea nini, anapiga story.
Okay.
Huwezi kwenda na wakina Tiffah tu. Wakina Tiffah sawa, utapiga nao, utaongea naye nini Tiffah? Kuna vitu vingine Tiffah ba
Alafu unajua company kama zile lazima uwe na watu wa kufurahia nao.
kabisa.
Ukienda peke yako furahi.
Huwezi ukafly. Huwezi ukafly. Yaani sasa unafly nini sasa? Mtu akubadilisha naye mawazo wa age mate yako. Watoto wako wale watakuwa wanakusumbua sumbua.
Kwa sababu hata wanyama utakapo, ona tembo. Unaona?
Wewe ni mkubwa sana, mnene
Jamani, alafu ile tembo yani utazania nini? Jinsi alivyo utazania nyangumi. Yani unabadilishana mawazo inakuwa fresh zaidi.
Ya, hao ni baadhi ya watu ambao wanathamini vya ndani.
Yeah.
Msisubiri utalii mpaka waje watu wa nje. We mwenyewe unaweza ukaamua kwamba kwa nini mimi sitafute hela, hata ni hela ndogo sana kwenda kutembea kule, unafika unajipanga, unaingia tu unaangalia mbili tatu.
Serengeti, Ngorongoro, Mikumi, Kilimanjaro ko.
Usikae hata utalii, usikae nenda na kurudi. Kwa mfano kama watu wa Musoma wa karibu sana Serengeti dakika zero mapema sana.
Unaenda kwa miguu.
Unaenda kwa miguu, unaangalia wale shaga usema wale waweza kaenda kutalii, yule aweza anakutana nazo tembo, afu tena katika harakati zake za maisha nini anazunguka zunguka tafuta hata mti mmoja nini anakutana na simba hii hapa, afu tena katalii ili weje akaangalia nini.
Aende kustarehe. Haiwezekani. Sasa Zari hapa naona amekuja na kuandika kwamba it was a beautiful day to strengthen the crown. Kwamba ilikuwa ni siku njema sana kunyosha taji.
Kunyosha taji lake.
Yani kula bata. Unajua haya maisha haya. Kitu kimoja ambacho mimi najifunza kwa mwanadada ni kwamba anajikubali alafu anajiamini.
Ya, afu anafanya kitu moyo inapenda. Sio
Alafu ni mtu pia, yani ukiachilia mbali kujikubali na kujiamini, anafanya kazi.
ya, mtu anafanya kazi.
Yani akiamua kujichimbia kwamba hivi sitakiwi kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, ni kweli anafanya kazi.
Lakini kazi ya Zari nyepesi nyepesi ile.
Yaani sio hata kama inatumia akili.
Da.
Ogopa sana kitu cha kutumia akili, cha kuweza kucontrol watu kama 5,000 6,000.
Okay.
Hatari sana ndugu yangu. Hatari sana.
Tofauti na kazi, kuna kazi kule mikoani, kanda ya ziwa. Watu wanapiga makazi hatari, watu wanaingia mashimoni, wanaenda kutafuta madini.
Sasa unaweza kukuta hawa wana kazi nyepesi kuliko Zari.
Hapana, ile ngumu sana.
Kutumia akili ni hatari.
Sasa unajua sometimes labda hiyo wafu zile za akili huwa zinatofautiana. Leo unaweza kuja kuwa na mzigo mkubwa sana wa kazi kulingana, kwa mfano tukichukua Jumatatu waga ni siku ambayo huwa ni ya kazi sana watu. Alafu kazi inakuwa ni nyingi. Siku zinazofuata unajikuta kazi zinapungua, watu umesha clear mambo yote, umeshamaliza, umeshajibu email zote, umeshafanya fanyje nini nini vitu kama vile, umeshaoda mizigo. Alafu siku zingine inakuwa ni bata, unaweza kuwa tu unaenda tu kazini kuwakilisha. Watu wengi wanapambana, unajua katika maisha watu wengi wanapambana apate maisha, apate kazi ambayo itamfanya kidogo anafanya kazi anapata hela akiwa kwenye kivuli ametulia.
Kweli, kweli, kweli.
Lakini sio kufanya kazi zile za juani, anazunguka, anauza nini nini, anauza. Yaani zile kazi ni ngumu kikweli kwa walio wengi. Yaani ile kazi ni ngumu wote, mtu anafight asema da, One day na mimi nikitoboa kabisa nikawa nafanya kazi niko kwenye kiyoyozi, itakuwa poa sana. Umeona?
Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba babies enjoy to the forest yolo. I love you Mama T. Sasa kwamba unwind. Kuna sasa kwamba life is beautiful for you queen. Kuna sasa kwamba that is where you belong baby, at the top.
Okay.
Hizi ni comment hizi.
Watu za watu
Kuna sasa kwamba uko vizuri dada, ila ulimsahau Diamond bwana, Zari the Boss Lady. Kwamba uko vizuri lakini ulimsahau Diamond.
kwamba lakini ashajibu kwamba alimpigia simu.
Eti?
Yes, ndo alimsahau.
Yeah. Huyu hapa anasema kwamba anasikia amekuwa single boy nowadays, ila nahisi atakuwa anamisi sana huyu mwanamke. Eti Diamond sasa.
Anamwongelea Diamond
Eti tunasikia ameshakuwa single boy.
single boy, maana mamake anasema kwamba atafute mwanamke, maanake kumbe hana mwanamke.
Huyu hapa anasema kwamba akaja unaona huyu akaanza kumtongoza huyu Mkeri. Huyu anaitwa Masai Kanumba. Anasema natamani uwe mpenzi wangu, nikupe ng'ombe pia, nikupeleke Umasaini, yani upo vizuri, naomba unicheki hapa Mkeri. Yani yeye kujibiwa tu comment akatongoza na kutongoza.
Watu watafuta wanawake, watu wao wanaanza hivyo hivyo.
Hivyo wanawake sasa hivi ni hali ngumu sana kuwapata, kumpata mwanamke wa kweli.
Kuwapata si mwanamke ambaye ni wa kweli ni changamoto sana. Alafu unaweza kushangaa kweli jamaa kapata hivyo hivyo. Niko mtiki bana kwa Zari bana, mimi namshukuru sana Zari kufungua akaunti yake Instagram kwa sababu ni comment siku moja kama amenijibu, nikachukua namba yake, tukawa tumekutana. Ndio hivyo safari inaanzaga hivyo, kila mtu aga na njia yake, alikutana akitoa historia, mimi nikutana, ulikutana wapi na mke wako au mpenzi wako, kila mtu ana historia yake.
Huyu anasema kwamba Zari mzuri bwana, mzuri sana hadi kapitiliza.
Mashabiki hao wanatoa ya moyoni. Uzuri uliopitiliza ni uzuri gani huo?
Ila ukiona we umri wako umeenda, alafu bado watu wanakusifia kwamba wewe ni mzuri, kumbe wewe ni mzuri sana.
Uzuri unatengenezwa. So unaamua kujitunza. Yaani wewe unavyo, yaani unakuwa unajitengeneza kwamba mimi kwa hivi nataka uendelee tu kumaintain, yani kujitengeneza kama ni nini makeup nini jitengeneze, afu watu waendelee. Siku hizi uzuri si ndio huo. Siku hizi uzuri ule natural watu hauoni, ni kutafuta kwa tochi, ila ule uzuri wa kutengenezwa ndio mwingi sana si mtaani.
Kwamba uzuri nacho ndio wa kutafuta kwa tochi.
Ya, yani ni kutafutana, yani kuupata, kujua kwamba huyu hapa mdada ni mzuri, yani natural kabisa, nikajipaka mafuta yake tu yale ya shilingi 500 au shilingi buku, alafu ukamwaminia hapa, dada mzuri sana. Ni wachache sana.
Kweli?
Yani madada siku hizi wanatumia muda mwingi sana kujitengeneza ndo atoke nje. Yani
Sasa Tanasha, hata Tanasha tunamsikia anasema bila makeup hii mimi unitembeze barabarani.
hawezi akatoka nje, maana yake
Kwa maana yake huyo angezaliwa mwaka 1770 huko ingekuwaje?
wangeishi. Yaani zamani unajua hakuwepo yale maisha yale, wazazi wetu walikuwa na fresh tu, yani nyie hata wajali kabisa yani. Kwa hiyo lakini sasa hiki kizazi sasa, hapana. Yaani wote wanataka waonekane ni wazuri wote.
Kizazi cha mzaituni.
Yaani kizazi cha nyoka tunaambiwa. Yaani kizazi cha nyoka ni hatari sana. Kila mtu atamani awe mzungu, kila mtu atamani awe mrembo.
Hatari hiyo.
Kwa hiyo watu wanatamani, ananua ukuta unaingia dressing table ya mwanamke kaweka vipodozi kama 50.
Na hapo ndio inakuja shida.
Yaani vyote vinatumika wakati mmoja hata
Diva siku moja ashagawahi kuonesha ile sehemu ya kuwekea mavipodozi hayo.
okay.
Kuna vipodozi vingi.
Diva the Boss.
Hey.
Sasa kama yani vyote afu vyote vinatumika. Huko anagusa kidogo, huko anagusa kidogo.
Anakwambia hii hapa hivi inakuondoa bakteria. Hii hapa sijui ni tude nini, hii inakusababisha ngozi yako iwe nyororo. Hii sijui inafanya fanyaje, hii inaondoa mafuta mengi mwilini.
Kali sana.
Hii hapa sijui nini nini. Jamaa akasema, yote hayo nayatumiaje?
Mambo ni mazito sana. Yote wanatumia ni akiamua sasa kikaa. Ndio maana mwanamke kama anasafiri kwamba kesho nitakuwa uende mikoani, kesho nitakuwa uende hata Kigoma. Saa 11 itakuwa upande gari. Anaanza kujiandaa, anaamka saa 9. Anaanza kujiandaa mpaka gari inataka kumwacha ndio anafika, kwa sababu maandalizi yake ni hatari.
Naweza kujiandaa. Weka comment yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.